Anaitwa Mchungaji Penna Mlunduma. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tunaanza hii semina siku hii ya 5 na mzungumzaji mkubwa atakuwa ni Mchungaji Penna. Naomba nimkaribishe kwenye madhabahu. Tuko hewani kupitia Sibuka Radio FM. Amen. Karibuni sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uketi. Naomba uketi. Amen. Tuna kila sababu tena kumshukuru Mungu jioni ya leo. Mungu ametupa neema ya kuwepo. Amen. Amen. Sema tena amen. Shike mkono jirani yako, usimwonee aibu, mwambie amen. Mgeukie na huyo nyuma yako, mwambie amen. Salimia watu wawili, watatu, watano, waambie amen katika jina la Bwana. Ninamaanisha usimame, salimia watu watatu, wanne, watano, waambie karibu tena katika kongamano letu, na neema ya Mungu itakwenda kuwa juu yako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Alafu unganisha mikono yako miwili, mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hatuna sababu ya kupoteza muda, naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Hatuna sababu ya kupoteza muda. Nataka tuende moja kwa moja katika neno la Bwana. Funika macho yako, inua mkono wako wa kulia juu. Inua mkono wako mmoja wa kulia juu. Hebu sema Roho Mtakatifu. Sema kwa sauti, Roho Mtakatifu. Sema tena, Roho Mtakatifu. Ninaomba unisaidie kuyaelewa mambo haya. Sema tena, Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie kuyaelewa mambo haya. Fungua fahamu zangu, fungua akili zangu, niweze kuyatambua majira na makusudi ambayo Bwana umeandaa kwa ajili ya maisha yangu, ambayo Bwana umeandaa kwa ajili ya ndugu zangu. Sema kwa bidii, ambayo Bwana umeandaa kwa familia yangu. Sema, ambayo Bwana umeandaa kwa kazi zangu, ambayo umeandaa kwa ajili ya taifa letu, ambayo umeandaa kwa ajili ya majirani zetu. Roho Mtakatifu, ukatusaidie ili tuweze kukuelewa wewe katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Unganisha mikono yako miwili, mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Nataka moja kwa moja tuende katika somo letu jioni leo. Ninaamini Mungu analo kusudi jema tena. Amen. Na haupo hapa kwa bahati mbaya, yako makusudi ya Mungu, na Mungu analo kusudi pia kwa ajili ya maisha ya mtu. Kama unaandika kichwa chetu cha somo leo, usinipunguzie mwendo. Kama unaandika kichwa chetu cha somo leo, usinipunguzie mwendo. Yawezekana pia wale wanaotusikiliza usitoke kwa ile radio pale, maana kuna jambo la pekee juu ya maisha yako leo. Kama kuna msomaji ambaye anaweza kusoma vizuri, nataka twende moja kwa moja katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 18 mpaka mstari wa 25. Kama kuna mtu anaweza kusoma vizuri, twende haraka kwa ajili ya muda, tuna mambo mengi ya kufanya. Tunatamani pia tuwe na wakati wa maombi kwa ajili ya watu. Kama kuna msomaji nataka anisaidie. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 18 mpaka wa 25.
Yes, nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Inasema akamwambia kamuite, akamwambia kamuite, naye alipokwisha kuitwa,
Ninaomba uanze vizuri.
akasema akamwambia kamuite, naye alipokwisha 18
Mstari wa 18. Inasemaje?
anasema hata yule mtoto
Yes, hata yule mtoto
alipokuwa narudia, anasema hata yule mtoto alipokuwa Ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao.
Sura ya 4 anzia mstari wa 18, soma taratibu, siwe na wasiwasi.
Anasema hata yule mtoto alipokuwa,
Hata yule mtoto alipokuwa,
ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao,
ikawa siku moja akatoka kwenda kwa baba yake kwa wavunao,
akamwambia baba yake,
akamwambia baba yake,
kichwa changu, kichwa changu.
kichwa changu, kichwa changu.
Naye akamwambia mtumishi wake,
Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mamaye.
mchukue kwa mamaye. Mstari wa 20 anasema akamchukua
Akamchukua
akampeleka kwa mama yake,
akampeleka kwa mama yake,
naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri,
naye akakaa magotini mwa mama yake hadi azuhuri. Aha.
kisha akafa.
Kisha akafa.
Mstari wa 21 anasema mamaye akapanda juu,
Mamaye akapanda juu,
akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu,
akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu,
akamfungia mlango,
akamfungia mlango, akatoka.
akatoka.
Ha?
Kisha akamwita mumewe
Kisha akamwita mumewe akasema,
akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi
tafadhali uniitie mtu mmoja wa watumishi
na punda mmoja,
na punda mmoja,
ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka,
ili nimuendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena.
nikarudi tena.
Ha?
Akasema,
Akasema,
kwa nini kumwendea leo?
kwa nini kumwendea leo?
Sio mwandamo wa mwezi
Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato.
wala Sabato. Akasema, si neno.
Akasema si neno.
Akatandika punda,
Akatandika punda,
akamwambia mtumishi wake,
akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia.
mwendeshe, tuendelee mbele, usipunguzie mwendo nisipokuambia.
Endelea ndugu yangu.
Amen.
Haleluya.
Basi akaenda
Basi akaenda
akafika kwa yule mtu wa Mungu.
akafika kwa yule mtu wa Mungu. 25,
Yes, katika mlima wa Karmeli.
katika mlima wa Karmeli.
Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo?
Aha. Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki. Ukamwambia, ujambo?
Mume wako hajambo?
Mume wako ajambo?
Mtoto hajambo?
Mtoto ajambo?
Akajibu, hawajambo.
25.
27 itu.
Usiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Nataka tukimbie kidogo kwa sababu ya muda kwenye mstari wa 29, kwenye mstari wa 29 na mstari wa 33.
Mstari wa 29, mstari wa 29 na 33. Anasema ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno.
No, naomba urudi tena vizuri.
Narudia mstari wa 29, anasema ndipo Elisha akamwambia Gehazi,
Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu,
jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako.
ukaende zako.
Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu.
Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu.
Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto.
Ukaweka hii fimbo yangu
Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto.
juu ya uso wa mtoto.
Mstari wa 30 anasema na mama yake yule mtoto akasema,
Na mama yake yule mtoto akasema,
kama Bwana aishivyo
kama Bwana aishivyo
na roho yako ishivyo, sitakuacha.
sitakuacha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka twende katika ujumbe wa siku ya leo. Amen. Amen. Kama unatufuatilia kwenye matangazo, unaweza ukasoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 18 mpaka wa 25. Pia utasoma mstari wa 29 mpaka wa 33. Kama unaandika kichwa cha somo nimesema usinipunguzie mwendo. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema kama mtu aliye hai amen. Piga kelele sema amen. Unajua hujaelewa kile kitu nataka kusema, ndio maana unakuwa mvivu. Sema tena I.
Maneno haya kifupi sana. Amen. Kipindi ambacho mtumishi wa Mungu Elisha akiwa katika nafasi yake ya kinabii, kama ambavyo nataka nizungumze maneno ya kinabii kwako leo. Ujumbe huu sio ujumbe wa kawaida, ni ujumbe wa kinabii ambao utakwenda kubadilisha maisha ya mtu. Haleluya, haleluya. Kipindi akiwa katika kazi za kinabii, Biblia inasema ukisoma mwanzoni kabisa pale, kabla hujaendelea kwenye mstari wa 18, kwenye mistari michache pale nyuma, kipindi ambacho Elisha alikuwa anafanya kazi za kinabii, ukisoma utagundua alikuwa anapita mahali fulani kwa huyu mama. Mara kadhaa alikuwa anapita, mara kwa mara anapita. Siku moja yule mama akamwambia mume wake, akasema kuna mtu wa Mungu hapa anapita siku zote, ingekuwa ni vema kama tutaandaa chumba kwa ajili yake, ili anapopita hawa anapumzika mahali hapa. Sema tena amina. Sema tena amina. Nataka nikuonyeshe chanzo cha hii story, kwamba mara nyingi tunatafuta sana Mungu atende miujiza kwetu. Mara nyingi tunatafuta Mungu atuinue. Mara nyingi tunatafuta baraka. Lakini ukisoma Biblia, huyu mwanamke kabla hajataka kitu chochote, ni yeye alikuwa amejitoa. Si kwamba alijitoa ili apate chochote kutoka kwa Mungu, hapana. Alijitoa kwa sababu alielewa ni wajibu wake kutenda mbele za Bwana. Sema tena amina. Sema tena amina. Watu wengi leo hawajaelewa, wanafikiri unaweza ukamuonga Mungu. Unafikiri kwa kufanya jambo fulani unaweza kumshawishi Mungu. Huyu mama alifanya kwa upendo, akasema huyu ni nabii, ni mtumishi wa Bwana, acha tumwalike nyumbani kwetu. Sikiliza, wakati anafanya jambo lile, tayari Mungu alikuwa anaandaa jambo jema kwa ajili ya yule mwanamke. Sema amina kama unanielewa. Sema amani kama unanielewa. Sikiliza vizuri. Wakati anaendelea kupita, ikawa siku moja akakaribishwa tena. Alipokaribishwa, wakatengeneza chumba kwa ajili yake. Akakaa kwa yule mama, akaendelea kuishi. Siku moja Elisha akamuuliza Gehazi, mtumishi wake, akasema huyu mama anajitoa sana, hebu nenda akachunguze chunguze ana tatizo gani? Haleluya, haleluya. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie hivi, una tatizo gani? Ai. Hebu muulize una shida gani? Mara kwa mara nakuona hapa, muulize una shida gani? Sema tena amina. Akasema nenda akamuulize ana tatizo gani, maana anatuhudumia kwa chakula, anatuhudumia tunalala vizuri. Hayamkini ana tatizo kwa mfalme, hayamkini ana tatizo lingine, hebu nenda kamuulize. Gehazi alipokwenda kumuuliza, yule mama akasema sina tatizo lolote. Hiyo ni kukuonyesha alikuwa anajitoa, si kwa sababu alikuwa anataka apate kitu. Alikuwa anajitoa kwa sababu alitamani afanye jambo kwa Mungu wake. Kama unanielewa sema amina. Sema tena amen. Maana tunao watu siku za leo hawajaelewa ya kwamba Mungu anataka unapojitoa ujitoe kwa sababu unampenda, ujitoe kwa sababu unamjua, ujitoe kwa sababu unajua wajibu wako. Huyu mama akasema sihitaji chochote. Lakini Gehazi akamwambia Elisha akasema, sikiliza mzee, lakini nimeona kwenye hii nyumba hakuna mtoto, nimeona pana ukimya. Elisha akamwambia yule mama, unaonaje nikikuuliza kwa Mungu wangu, nikamsihi Mungu wangu niulize habari ya wewe kupata mtoto? Yule mama akasema, usiniongopee bwana, kwanza mume wangu mwenyewe amekuwa mtu mzima, usiniongopee. Akasema hapana, nitafanya jambo kwa ajili yako. Sikiliza, kukata hiyo hadithi, Elisha akaomba. Alipoomba yule mama akapata mtoto. Kitu gani kilitokea? Elisha akatoka akaendelea na safari zake. Siku moja maandiko yanasema huyu mtoto akaenda kule baba yake anafanya kazi. Akiwa kule akaanza kuumwa na kichwa. Anamwambia mzee, kichwa changu, kichwa changu. Mzee alipomwangalia, kwa sababu hakujua atole muujiza ulitoka wapi, ni mama anajua, akamwambia nenda kwa mama yako. Alipokwenda kwa mama yake akamwambia, mama, kichwa kinauma.
Lakini baadaye yule mtoto akafariki. Nisikilize, wakati mtoto amefariki, kitu gani kinaonekana? Biblia inasema yule mama kwenye moyo wake akasema, siendi mahali popote. Nisikilize vizuri, siendi kwa mjomba, siendi kwa shangazi. Hapo ninataka upokee ufunuo, natamani upokee neno la kinabii, kwa sababu mtoto alitoka kwa nabii Elisha kwa njia ya maombi. Yule mama hatakumuaga mume wake, wala kutangaza kwa majirani, wala kwenda mahali popote. Akasema, nitafunga mlango, nitafungia huyu mtoto ndani, maana nilimwambia yule nabii, kwa nini kuniongopea? Siendi mahali pengine popote. Wako watu leo wameshindwa kuelewa, wanapokuwa na matatizo hawajui wapi wakimbilie, wanapokuwa na shida hawajui wapi waende. Usiende kwa mwanadamu, usiende kwa shangazi. Biblia inasema akapanda kwenda kwa nabii, maana alijua ndiko msaada uliko. Sema tena amen. Sema amen. Sema tena amina. Hauna haja ya kulalama na mchungaji, hauna haja ya kulalama na watumishi mbalimbali, hauna haja ya kulalama na mtu yoyote. Lazima ujue mahali sahihi unapopaswa kukimbilia na kwenda kupokea hitaji lako. Amen. Amen. Sikiliza, huyu mama ananifurahisha. Akasema mzee hakumwambia chochote. Ninachotaka mzee, ninaomba lete mtumishi mmoja. Mzee asiulize ni nini. Akasema ninaomba na punda, ninataka niende kwa yule mtu wa Mungu. Mume wake akamwambia, mama, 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 hii siku yenyewe sio siku, maana leo ni sio mwandamo wa mwezi. Yule mama akamwambia mzee, sio neno. Sema amina. Sema amina. Sikiliza nikwambie, usipojua kujisimamia, kuna watu wanaweza kukukatisha tamaa. Unaweza ukawa na nia njema katika maisha yako, unaweza kuwa na nia njema kwenye huduma yako, unaweza kuwa na nia njema kwenye kazi yako, lakini wako watu ambao wanaweza kujaribu kuingilia kati, wakasema jambo hili na hili na vingine. Wakati mwingine umempa Yesu maisha yako, wengine watakwambia utakuwa masikini, wengine watakwambia utafukuzwa, wengine watakwambia unalaana. Chochote utakachosema wewe mwambie tu sio neno. Sema tena amen. Sema tena amen. Ukiokoka utakuwa masikini, unamwambia sio neno, maana unajua sio kweli. Mpendwa, hiyo huduma haitafanikiwa, unamwambia sio neno. Mpendwa, hautazaa, unamwambia sio neno. Mpendwa, hautainuliwa kazini, unamwambia sio neno, maana unajua ulipokea huo uwezo na huo ujuzi kupitia neno la kinabii. Sema amina. Amen. Nisikilize, Biblia inasema yule baba akaita mfanyakazi, akaita na punda. Yule mama akapanda juu ya yule punda, akamwambia mzee, sharti moja ninataka kwako, unapoendesha huyu punda usiendeshe polepole. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Unapoendesha punda huyu, sharti usiendeshe polepole, tena usipunguze mwendo, nenda kwa spidi ile ile. Huo ndio ujumbe wangu jioni ya leo. Sema amina. Sema tena amen. Yule mama akamwambia, ukikaa kwenye huyo punda usinipunguzie mwendo, ninataka twende haraka haraka. Sikiliza, nina habari njema jioni ya leo. Inawezekana uko mahali hapa Mungu hajakuleta kwa bahati mbaya. Inawezekana unanisikia sahihi kupitia Sebuka Radio, usijali. Lakini jambo moja ninajua, wako watu wamepanga kukupunguzia mwendo, kukupunguzia mwendo kwenye wokovu, kukupunguzia mwendo kwenye masomo, kukupunguzia mwendo kwenye kazi unazofanya, kukupunguzia mwendo kwenye huduma, kukupunguzia mwendo kwenye familia. Jioni ya leo niko mahali hapa nikija kukutia moyo kwamba Bwana anakuja kukuongezea mwendo katika jina la Yesu Kristo hali hai. Sema tena amen. Sema tena amen. Wachawi wanaweza kukupunguzia mwendo, wakafunga tumbo lako usizae ili uonekane ni mubaya kwenye familia. Lakini jioni leo Biblia Inasema usinipunguzie mwendo. Yawezekana ni mwanafunzi, lakini kuna mtu anataka kukatisha masomo. Ujumbe wa jioni ya leo, mwambie usinipunguzie mwendo. Inawezekana Mungu amekupa huduma, wengine wanataka kuzuia. Jioni ya leo asikupunguzie mwendo. Inawezekana umekuja kwenye maombi, unahitaji fulani, lakini wanakuambia hutapona. Waambie usinipunguzie mwendo. Sema tena amen. Haleluya. Unajua wako watu siku za leo wapo kwa ajili ya kupunguza miendo ya watu, wapo kwa ajili ya kukatisha tamaa. Chochote unajaribu kufanya, wanajaribu kutaka kuzuia. Chochote unajaribu kutenda, wanajaribu kuzuia. Lakini liko neno la kinabii, asikupunguzie mwendo. Mshike mkono jirani yako, mwambie maneno mawili, mwambie sio neno, usinipunguzie mwendo. Mgeukie na wewe nyuma, mwambie mpendwa, usinipunguzie mwendo. Haleluya. Si umwambie na wewe kushoto, usinipunguzie mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anapokupa maono, Mungu anapokupa kazi, nianze kuzungumza kwenye huduma, alafu nije kwenye vitu vingine. Maana yawezekana huko hapo wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini bila shaka ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana umesikia sauti ya Mungu huko mahali hapa. Sikiliza, kuna watu wengi duniani leo wamekata tamaa. Wewe unaonisikiliza jioni ya leo, yawezekana ni mmoja wao. Mungu alikuita kwenye huduma, Mungu alikuita kwenye kazi yake, lakini watu wakakukatisha tamaa, wakakwambia hautaweza, hautafanikiwa, maana huwezi kufanya chochote. Wako wengine wamekata tamaa, wameacha huduma ambazo Mungu aliwapa. Wengine walikuwa ni manabii wameacha, wengine walikuwa ni wachungaji wameacha, wengine walikuwa ni mitume wameacha, wengine walikuwa ni walimu wazuri wameacha, wengine walikuwa ni wana maombi wameacha, wengine walikuwa ni wainjilisti wameacha. Lakini jioni ya leo ninataka nikutie moyo, lazima ugeuke kama yule mama. Yule mama alielewa, hakutaka kusikia sauti ya mwanaume yoyote, wala sauti ya mume wake hakuisikia. Akaambiwa huu sio mwandamo wa mwezi. Kuna watu wanaleta sababu nyingi, wanaleta vikwazo vingi, lakini hauna sababu ya kusikiliza hivyo vikwazo. Mungu aliyekuita ndiye Mungu atakwenda kukuinua. Mungu aliyekuita ndio Mungu atakutetea. Mungu aliyekuita ndio Mungu atakutia tena nguvu. Hauna sababu ya kukata tamaa. Wanaokuja kukuvunja moyo, neno moja tu, sio neno, usinipunguzie mwendo. Haleluya, haleluya. Maana wako watu siku tulizo nazo, wanapoona huduma fulani inainuka, wanapoona huduma yako inainuka, wanatafuta vikwazo vingi, wanatafuta maneno mengi, wanatafuta sababu nyingi ili kuweza kukudidimiza, ili usiendelee mbele. Mara sio mwandamo wa mwezi, oh, mara leo sio siku yenyewe, mara una fedha, oh, mara hauna eneo la kiwanja. Maneno ni mengi, nikutie moyo. Kama we ni mtumishi wa Mungu na unasikia sauti hii, huyo anayekukatisha tamaa jioni ya leo mwambie usinipunguzie mwendo. Bwana asifiwe. Haleluya. Shike tena mkono yako, mwambie tafadhali usinipunguzie mwendo. Haleluya. Kwenye makanisa leo kumekuwa na shida. Mtu anaweza kuinuka akawa mwombaji mzuri, mwingine akawa mtumishi mzuri, lakini watu wakaanza maneno, watu wakaanza sababu. Kila siku kanisani, kila siku kwenye maombi, kila siku ni kufunga. Usihangaike tena, nimekuletea majibu jioni ya leo. Wewe mwangalie tu, mwambie usinipunguzie mwendo, usinipunguzie mwendo. Tena ninafurahi yule mama akamwambia, huyo punda muendeshe kwa kasi. Ninakutia moyo jioni ya leo, ile huduma yako iendeshe kwa kasi katika jina la Yesu, maana hakuna kuzuia ule mwendo Bwana.
Kimbia, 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 na wakishangaa wapite, maana punda wako tayari ameshaamuliwa kwamba aende upesi upesi na asizuiliwe mwendo, katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Yawezekana wewe umeokoka jana au juzi, uko mahali hapa au unanisikia, ndugu zako wameinuka, familia imeinuka, wameanza kuongea maneno mabaya, wameanza kusema mambo yasiyoeleweka. Ninataka nikutie moyo, jambo ni moja tu, usikate tamaa, na mtu yoyote asiwe na sababu ya kukuzuilia mwendo, maana tayari Roho Mtakatifu ameshaamuru gari lako tena liende kwa mwendo wa kasi, katika jina la nani? La Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Hivi ninavyozungumza, yawezekana wewe ni mwanafunzi, una mipango mizuri sana juu ya elimu yako, una mipango mizuri ya kuendelea na masomo, lakini inawezekana kuna watu tayari wameanza kukuvizia. Wanaweza kuambia dada ni mzuri sana, kuna sababu gani ya kuendelea na masomo? Kama pesa zipo, kama magari yapo, una shida gani? Kama majumba mazuri yapo. Sikiliza mwanafunzi, popote unaponisikiliza, jioni ya leo ni jioni ya kinabii. Neno ni moja tu, mwambie kaka, samahani, usinipunguzie mwendo.
Jina la Yesu.
Haleluya. Funika macho yako, inua mikono yako juu. Funika tu macho yako, inua mikono yako juu. Nataka nikafanya maombi awali, alafu nitataka watu wote ambao wanatamani kwamba Mungu akuongezee mwendo, kama ni kwenye biashara.
Wewe ni Bwana
Mlete tena, mlete, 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 mlete. Nataka nikuongezee mwendo. Roho Mtakatifu asante. Roho Mtakatifu asante. Malaika, hebu shika miguu yake.
wewe ni Bwana
Double anointing in Jesus glory. Mwache, mwache, mwache. Kaa tu hapo, usitoke. Kuna operation inaendelea.
wewe ni
Thank you Holy Spirit. Kuna kitu unaweza kuona. Funika macho yako, funika macho. Mama mdogo njoo, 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 usiogope. Yes, njoo, njoo, njoo.
wewe ni Bwana
Hallelujah. Hallelujah. Usiogope.
Mfalme,
Kuna jambo umekuwa umemwomba Mungu muda mrefu sana. Sasa hilo nataka nikuongezee mwendo, usikatike tamaa, usivunjike moyo. Mikono yako. Thank you, Holy Spirit. Yes, nataka nikuongezee mwendo. Roho Mtakatifu nakushukuru. Roho Mtakatifu nakushukuru. Yes, Roho Mtakatifu nakushukuru. Kuna kitu kinatokea. Fanya haraka mchungaji hapa. Kuna operation inaendelea, operation inaendelea. Asante malaika. Hebu shika miguu yake tumuongezee mwendo sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Touch! Kwa jina la Yesu Kristo. Operation. Thank you Jesus. Hebu funika macho yako. Hebu dada njoo mara moja. Oh, njoo, njoo, njoo. Kuna kitu naona.
wewe ni Bwana,
Yes. Naona kuna hali fulani ya nguvu za giza ndani mwako. Kuna hali fulani ya giza ndani mwako.
wewe
Nataka Mungu akusaidie bado ukiwa msichana. Mungu akaondoa ile giza ndani mwako. Ni nguvu za giza ulirushiwa, lakini Jehova akakusaidie. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pepo, hauna sababu kupunguzia mwendo. Touch. Jesus King of Glory. Shetani usipunguzie mwendo mtu huyu. Funika macho yako, kuna kitu naona. Ninaona kuna nguvu ya kinabii ndani mwake. Sikia dada, ninaona kuna neno la kinabii. Mungu anakwenda kukupa huduma ya kinabii. Lakini bado ni binti mdogo. Inakuhitaji kusimama na kumsikiliza Mungu zaidi. Ninaona kuna roho ya kinabii ndani mwako. Asante Roho Mtakatifu. In Jesus King of Glory. Oh, Pastor, mjiandaa watu. Mjiandaa watu. Thank you Jesus. Orobo shaka raba baba. Funika macho yako. Naomba nisaidie huyu mtu mara moja. Thank you, thank you, thank you. Naomba dada nipandishie juu. Roho Mtakatifu asante.
Hallelujah.
Apite kwa kama kuna ngazi. Thank you Jesus. Yes.
Hallelujah.
Yes. Touch. Kwa jina la Yesu Mungu hai. Hebu niletee huyu juu. Mlete, mlete. Mlete na huyo dada kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni
Blaza njoo, njoo, njoo. Yes. Naona umejaribu kufight sana juu ya maisha yako lakini bado imekataa. Nataka nikuongezee mwendo. Amen. Bwana atakusaidia usiogope. Umejaribu kupambana lakini imeshindikana. Nataka Roho wa Mungu akusaidie akuongezee mwendo. Roho Mtakatifu nakushukuru. Asante. Pokea hiyo nguvu. Touch! Mweke Tu chini, usimzuie. Sija kaanguka vibaya. Thank you Holy Spirit. Dada usiogope, njoo, njoo. Njoo. Funika macho yako. Nisikilize. Funika macho yako. Yes, ninaona kuna nguvu za kichawi juu yako. Kuna watu hawapendi mafanikio yako. Na wamekuwa wakizungumza vibaya juu ya wewe ili usiweze kufanikiwa. Nataka Bwana kuongezee mwendo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Oh, glory be to God.